Residents of Kiambere in Mbeere South held a day-long protest over what they termed as failure by KenGen to provide them with clean drinking water and failure to connect them with electricity in their homes, despite the region hosting Seven Forks Dam, which generates 599 megawatts to the national grid. Now, the residents say they have been having perennial water shortage and power outages. The residents marched to KenGen offices, but they were blocked at the gate by police officers.
Tumetoka kilomita kama 30 kufika hapa kuitisha haki yetu ya maji. Sababu ni kama sisi tumesahaulika, hakuna pande yetu mzuri kusema ukweli, watu wa Mbeere, si maji, si barabara, sio stima, hata mashamba yenye tunakaa haina title. Tunashindwa, tunakaa Kenya gani? Na tunasikia tukiambiwa tuko pamoja. Kusema kweli, sisi tunataka serikali ijue hatuko pamoja.
Wamama wanaamkanga saa 10 kuendea maji na ni mbali sana. Mpaka watoto wetu, sisi hata tumechoka na kuzaa, hatuwezi zaa. Utazaa utoe maji wapi? Mtungi moja ya 30 ni 50 bob na 40. Na maji imetoka hapa Kindaruma na Kamburu. Maji imeenda Ukambani, sisi hatuna maji.
Sisi tunateseka na maji na watoto wetu na wamama wanateseka na maji, wakija kuchota maji wanakuliwa na mamba. Ile jambo tunataka ya kwanza ni kwamba watuletee maji ya mifereji huko mashinani, sio mbali sana, about 2 kilometers from this place.
Kuna umeme ambao unakuwa na unatolewa hapa, it's generated here, lakini utaona na utacheza na utacheka ya kwamba umeme umeenda mpaka nchi za nje, lakini sisi ambao ni wa hapa hakuna umeme unatoka hapa. Mpaka leo tu tunatumia candles na imole, hizi vizingiti kutoka kwa miti na hatujawahi. Na tukija huku tunaambiwa oh.